Ejama Bi Sandra aka Mama Dangote leo ameshauriwa na mashabiki kwamba amshauri mtoto wake amuoe Tanasha Donna kutokana pia na baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kuonekana. Sasa Mama Dangote ameingia kwenye mtego na on target ya mashabiki ambao ni mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na mashabiki pia wa Diamond Platnumz ambao pia ni mashabiki wanaofuatilia pia maisha ya Diamond pamoja na Mama Dangote kwa ujumla. Sasa wamemtaka Mama Dangote amshauri mtoto wake kwamba anatakiwa kumuoa Tanasha Donna, na hii imekuja baada ya mamake Diamond Platnumz kuonekana sasa hivi pia vimeiva na vinapikika chungu kimoja na huyu mtoto wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Naseeb Junior, kutokana pia na the way ambavyo wanaishi na jinsi ambavyo pia maisha yamekuwa yakiendelea, vile ambavyo pia Bi Sandra pamoja na mtoto wa Diamond Platnumz Naseeb Junior, so imeonekana pia vimeiva sana. Sasa imepelekea mpaka mashabiki wameamua kumshauri Mama Dangote aende akamshauri mtoto wake kwamba anatakiwa kumuoa Tanasha Donna na si mwanamke mwingine yeyote. Utakumbuka sasa hivi kwenye mapenzi yupo penzini Diamond pamoja na ZUCHU. So hii inaonyesha wazi mashabiki pia hawamtaki kabisa Zuhura ama ZUCHU. Hawamtaki ZUCHU, wanamtaka Tanasha. Sasa ni kutokana tu na vile ambavyo wao wamekuwa wakiongea kwa mtazamo wao, vile ambavyo pia wamekuwa wakiona na jinsi ambavyo pia wanaonelea kwa upande wao kwamba kitu pekee ambacho kinatakiwa kifanyike sasa hivi ni ndoa kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Sasa unajua kama mtu yupo naye kwenye mahusiano alafu watu hawamuhusishi, ni ushahidi tosha kwamba hawamuelewi, hawamkubali vyovyote vile. So kama vile Watanzania wameamua kuipitisha kwamba Diamond anatakiwa kumuoa Tanasha, na ndio maana wanamtaka Bi Sandra amshauri mtoto wake amuoe Tanasha Donna na si vinginevyo. Na the way ambavyo watu wamekuwa wakiongea na kihusisha pia kwa nini wanamtaka Diamond amzae amuoe Tanasha ni kwa sababu pia wanavyosema wao mashabiki kwamba Diamond pamoja na Tanasha wanaproduce watoto wazuri, kwa hivyo wamemtaka pia Tanasha na Diamond waongeze mtoto pia ili apate mtoto wa kike. Sasa ni vile ambavyo wanaona the way ambavyo Tanasha yupo na Diamond yupo, so akizaa mtoto anakuwa mzuri kabisa. Sasa wameona kwamba Diamond akizaa na ZUCHU itakuwa ni kama kituko hivi, unajua zile. Lakini pia nimeona the way ambavyo watu wanaona vile ambavyo pia akiwepo Tanasha akiwepo pia na Diamond, alafu pia wakaongeza mtoto, jinsi ambavyo itakuwa. Utakumbuka Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha na Diamond ni mtoto ambaye anafanana sana na baba yake, rangi amechukua ya mama yake, na jinsi ambavyo pia anavyozidi kukua ndivyo ambavyo anazidi kufanana zaidi pia na baba yake. Sasa kuna watu pia ni wameendelea kuongea na kuzungumza pia mambo mbalimbali kuhusiana pia na yale ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini ukiacha tu watu kumshauri Mama Dangote kumshauri mtoto wake amuoe Tanasha, nimeona pia hata ukaribu wa sasa hivi wa Naseeb Junior pamoja na bibi yake, yani Mama Dangote, umekuwa ni wa karibu sana. So na kama damu zimeendana kati ya Mama Dangote pamoja na Naseeb Junior, so hii inaweza ikawa pia ni tiketi ya Tanasha kurudi kwa Diamond Platnumz kutokana pia na jinsi ambavyo damu zimeendana mtu na mjukuu wake. Ukiona the way ambavyo wanacheza kwenye clip zao, wanacheza, wanakimbia, wanaenda huku, wanarudi huku, Naseeb Junior anaenda kumkiss bibi yake. Yani umeona kabisa ni vitu fulani hivi ambavyo kama vina match na damu zimepatana kweli kweli na wameendana ile ile sana. Sasa hii ni moja kati ya jambo ambalo pia limefanya raia waweze kuona kwamba Mama Dangote sasa anatakiwa kumtaka mtoto wake amuoe Tanasha, lakini pia hii inaweza ikawa ni tiketi ya Tanasha kurudi kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu pia kama mtoto wake pia ameridhika na familia ya baba yake, so ni moja kati ya jambo ambalo pia linaweza likaongeza nguvu zaidi. Kuna watu pia ambao wametia comment mbalimbali, kwa mfano kama kuna huyu anaitwa Lea Munga, ye baada ya kuona hiyo clip ya bibi mtu na mjukuu wake wakiwa wanacheza na kiss wanafurahi, yeye akaenda kuandika kwamba Naseeb, rudi zako Kenya kwanza, mama yako mdogo hali mbaya.
Afu akaweka na emoji ya kucheka. So akimaanisha kwamba Zuchu sasa hivi ana hali mbaya, so anatakiwa kurudi kwanza Kenya wakajipange, wamwache pia apumue, mama mdogo wake apumue kidogo, alafu pia ndivyo aweze kurudi pia huko Tanzania. Sasa ni baada ya kurudi kwao Kenya kwa mama yake ndo arudi Tanzania, kwa sababu pia hali ya mama mdogo wake imekuwa ni mbaya kabisa. Lakini pia kuna huyu mwingine amecomment hapa kwamba mtoto ni mpendaye Mama Dangote, mshauri Diamond amuoe Tanasha, tupate kakike. Yeye anaitwa Lina Doti Nzoa. Yani amshauri mtoto wake amuoe Tanasha ili wapate katoto kakike, ambapo wanaamini katakuwa ni kazuri sana. Lakini pia nimeona Velano_J yeye ameka comment hapa kwamba Diamond has his own body shit but I appreciate him because he is a good parent. Bravo, keep being a great father. Yani ni kwamba Diamond ana tabia mbaya, of course kuna tabia mbaya ambazo anazo, lakini pia anachomkubali ni kwamba ni baba bora. Unajua ni mzazi ambaye ni bora kabisa, na ndio maana pia ameamua kumpa pongezi hapo kuonesha kile kitu ambacho pia anakielewa. Lakini pia kuna mtu ameuliza swali hapa baada ya kuona hizo video clip zikitembea zikimuonyesha kwanza Simba akiwa anapata chakula na mtoto wake anamlisha, wanafurahi, alafu zikimuonyesha pia clip ambazo Bi Sandra mwenyewe ameposti kwenye Instagram account yake pale kwenye feed, ambapo baada ya kuposti wakiwa wanacheza na mjukuu wake, wanakimbizana ndani, mjukuu wake anakuja anamhug, anamkiss. Nimeona pia kuna mtu ameuliza swali hapa, anaitwa Sumasha, yeye ameandika kwani Tanasha bado yupo TZ? Kivumbi chote kinachoendelea bado ameganda tu. He, nyinyi wadada wawili mko na roho zenu. Anayekimaanisha kwamba Zuchu pamoja na Tanasha wana roho za uvumilivu mkubwa sana kwa sababu ya kile ambacho pia kimekuwa kikiendelea sasa hivi. Unaona kabisa pia kivumbi ambacho kinatokea kikitokea huku kinakuja kinatokea huku stejini, Diamond na Zuchu mara wanalishana keki mdomo kwa mdomo, lakini pia akija huko mapicha picha kama yote Tanasha na mtoto wake na Diamond Platnumz hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikiendelea, lakini kubwa zaidi ni Mama Dangote ambapo ameshauriwa amshauri mtoto wake amrudishe Tanasha na wakae kama familia ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. So watu wanaona vingi na watu wanaongea vingi kutokana pia na haya ambayo pia yametokea, ambapo pia ukiacha tu watu kushauri Diamond kumrudisha Tanasha, ni vile ambavyo pia damu za Nasib pamoja na bibi yake zimeendana. So imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwavutia watu wengi sana, na hii imekuja picha tofauti kwamba huenda ikaongeza power ya kutosha kumfanya Tanasha na yeye arudishe moyo kwa mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz, na iwe ni ndoa ambayo ni rasmi kabisa. Unaona watu wengi wamekuwa wakiendelea kupigilia msumari juu ya swala zima pia la Diamond kumuoa Tanasha, na inaonyesha wazi pia hata Bi Sandra ameridhika na amefurahi pia kukaa karibu na mjukuu wake sasa hivi. Ukiona the way ambavyo pia anacheza naye, tabasamu ni la kutosha. Unaona kabisa jinsi ambavyo pia grandma naye anafurahia uwepo wa hawa watu kuwepo hapa nchini Tanzania na kuwepo pale nyumbani ambako pia sasa hivi wana stay. So kama ni familia fulani hivi imekuwa na furaha kubwa sana. Sasa litaelekea wapi hili picha la kivita? Picha ambalo pia ni la kutisha kinoma. Sisi tunaendelea kulisikilizia tuone jinsi ambavyo pia litakuwa na jinsi ambavyo litakuja kuwa, ndivyo ambavyo pia na sisi tutaendelea kuku-update na tuwezi kuacha kukupatia kile ambacho unastahili kukipata, kwani tunakupa kitu ambacho ni bora kabisa. Wanaitazama ni Marjo Media. Kama bado hujasubscribe, make sure umesubscribe ili tuweze kwenda sawa zaidi na uwe unakuwa wa kwanza kabisa kukutana na mastori ambayo pia tunakuwa tunayadropisha on this one. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa